Baadhi ya wanaume wa Mwika Kusini mkoani Kilimanjaro wamelalamika kufanyiwa ukatili wa kisaikolojia wa kunyimwa tendo la ndoa na wenzi wao pamoja na kukithiri kwa matumizi ya dawa za uzazi wa mpango. Hayo yamebainishwa kwenye mdahalo ulioandaliwa na shirika la KWIECO kupitia mradi wa jitihada za jamii katika kuzuia na kutoa taarifa dhidi ya ukatili wa watoto na wanawake unaofadhiliwa na Women Fund Tanzania Trust. Mmoja wa wanaume hao, Bariki Kimaro, anasema.
Sasa hivi watoto wanafungiwa huko. Wakina mama hawataki kuzaa. Nazungumza kwa haki, mimi ni mzee, mimi ni mzee. Tapata dhambi kama sikuzungumza hivi. Wanakwambia watoto wako huko, nani ana muda wa kuzaa? Nasikia nazungumza nini? Watoto sasa hivi wako huko. Wanawake wanasema hawana muda wa kuzaa, wana muda wa kutafuta hela. Nazungumza ukweli, na nyie akina mama mjue, mimi nazungumza na Mungu anasikia. Wanafungia watoto huko, hata ufanyije hakuna mimba. Kwa hiyo akina mama mwangalie, mpange muda wa kuzaa kuongeza taifa.
Baadhi ya wanawake wameeleza sababu zao za kuwanyima tendo la ndoa wenzi wao, ikiwamo kutumia dawa za uzazi wa mpango, wakibainisha kuwa baadhi ya wanaume hao wamekuwa wakikwepa majukumu ya kulea pamoja na kukithiri kwa mfumo dume ndani ya familia.
Hatutaki kuzaa kwa sababu tunalea peke yetu. Nina mume, ninabeba mimba miezi 9, ninaenda leba najifungua pale, wakuja kuniangalia pale hospitali hakuna. Ninatoka hospitali, ninarudi nyumbani, natakiwa nile uzazi miezi 3, wa kuniangalia kwenye ule uzazi hakuna. Mtoto anakuwa, anatakiwa malazi, anatakiwa elimu, haki zote za mtoto anatakiwa. Anayetakiwa kuzifanya zote hizo ni nani? Ni mimi mwanamke. Nimeshazaa mtoto wa kwanza, nimekiona. Nimezaa mtoto wa pili, nimekiona. Hivi kweli nitathubutu kuongeza tena watatu, wanne na watano kama wazee wa zamani? Haitawezekana. Kwa hiyo zipo sababu zinazofanya wanawake na mabinti tunaokuwa tutumie uzazi wa mpango.
Mwanamme kukataa familia, hicho ni kitendo kimoja ambacho mimi kinaniumaga sana. Alafu sitoshe wanaume, mimi kwanza naanza kwa baba hapo hapo anakoongelea, anaposema mwanamme zamani alikuwa anapikiwa kitosho. Ni kweli mimi nimekikuta kwa baba mkwe wangu. Nyie mnakula ugali wa kabichi, baba atatengenezewa kachakula kadogo kwenye kichungu, kwa sababu yeye kama yeye ni baba. Hicho mimi sikukipenda, kwa sababu mimi nyumbani kwetu nilizaliwa na babu, bibi na baba na mama. Tulikuwa tunafika pale tunapika chakula tunakiweka kwenye tray tunakula. Mimi nilipokuja huku ngaza, unaambiwa unatoa chakula cha baba, unatoa cha mama, alafu ndo unaweka cha watoto wa kiume, alafu unarudi kwako. Unakuta unakula sufuria, hamna kitu. Bi yake, mimi ninachowashauri kina baba, unapooa mke wako usione kwamba mke ni mkatili. Mke ni mzuri sana, ukatili unamfundisha wewe. Niulize swali, kwa nini? Ukiniuliza kwa nini, nitakwambia wewe unanifundisha mimi kuwa katili, kwa sababu kwanza hutunzi familia, hiyo ni moja. Bi yake mimi kama mimi uliyenitoa kwetu, hunitunzi kuanzia tumbo, mavazi, chakula na kile cha usiku. Unajua unapokwepa kile cha usiku, kwanza umeshanisalisha mimi, kwa sababu mimi unaniambia kwamba nilikutoa kwenu kwa sababu ya siku ile nilikuwa na haja na wewe. Hizi siku zingine sina haja na wewe kwa sababu wako wengine. Je, wewe unategemea mimi nifanyeje? Kwa nini nisirudi nyumbani saa 4? Umeshanifungulia biashara. Mwanzo nilikuwa sijui biashara, nikakaa kwako mwaka mmoja, wa pili ukaniambia mke wangu nenda sokoni. Nimeenda sokoni. Wewe huendi tena sokoni, unapanda kitandani unalala. Unanitegemea mimi nikauze ndizi, nyanya, kitunguu na kadhalika. Nikija nije na chakula. Nakuja na samaki, kitunguu, hujanipa hata 100. Leo, kesho mtaji ule wa nyuma ulishaisha, maana ushaniambia mke wangu kibia, kibanana na kadhalika. Sasa unategemea mimi niende sokoni, wewe umelala. Badala ya kuniambia mke wangu tukienda sokoni twende wote. Wewe nenda upande huu wa mahindi, mimi nitaenda upande huu wa ndizi. Ina maana nitapata 200, wewe utapata 300. Tukija tunaulizana kama wewe ni mume mwema na mimi ni mke mwema. Mke wangu, wewe ulitoka asubuhi kaenda sokoni. Ndiyo mume wangu. Vipi wewe umekuja kujaje huko? Ah, mume wangu leo soko lilikuwa libaya lakini sikurudi bure. Nimejitahidi ile ndizi niliyouza na vile vitunguu na nyanya nimekuja kuna 200.
Dhidi ya watoto na wanawake katika halmashauri ya wilaya ya Moshi. Taarifa za ukatili wa kijinsia dhidi nini?
Ya wanawake na watoto. Tumeona vizuri eh? Na katika msingi huo, kwa nini sasa tunasema kutoa taarifa au kwa nini tunasema jitihada za jamii? Tunaamini jamii ina matatizo, lakini jamii yenyewe ina majawabu ya suluhisho nini ya matatizo. Yale matatizo ambayo yanaonekana yako nje ya uwezo wa jamii ndiyo ambayo mamlaka mbalimbali au wataalamu mbalimbali wanaingilia katika kuweza kufanyaje, kusaidia. Tuko pamoja vizuri eh? Kwa mfano hapa tuna afisa mtendaji wa kijiji, kweli si kweli? Yupo au yupo? Yupo. Je, mnampelekeaga matatizo yote ya kijamii? Achana tu na matatizo, kwa mfano masuala ya ukatili wa kijinsia. Kuna mambo yote mnapelekeaga nyumbani, mnapelekea mtendaji wa kijiji akatatue? Hapana eh? Maana yake tuna uwezo wa kutatua nini matatizo yetu. Yale ambayo yanaonekana kwamba yako nje ya uwezo wetu ndio tunapeleka katika mifumo ya kiserikali. Kweli si kweli? Na sika hivyo tunamaanisha kwamba sisi wanajamii tunajua matatizo, lakini tunajua sababu ya matatizo na tunaweza tukaweka jitihada sisi pamoja kutatua hayo manini matatizo.
Beatrice Moses, Nipashe Digital.